Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Muhammadun bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Kwa niaba ya uongozi wa taasisi ya DHINUREYN Islamic Foundation, kuwaombea dua wale ambao wanalolifanya jukumu hili, ambao ni familia ya mzee Ofe Mwabu. Mwenyezi Mungu awafanikishie mambo yao ili waweze kuendeleza hili jambo. Na nichukue fursa hii kabisa kwa dhati ili kujumuisheni katika hili kwamba jaribu kuitika na kumwombea dua mzee wetu ambaye alofanya kazi hii, kazi nzuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alosema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hizi ndio athari zinazohitajika. Katika tafsiri Mwenyezi Mungu amesema inna nahnu, hakika sisi, nuhyil mauta, tutawarudisha hai wale waliokwisha kufa, tutawahuisha wale waliokwisha, bimaana tutawarudisha hai na tutaandika yale ambayo waloyatanguliza, yani si yale ambayo waloyatanguliza, wa atharahu, na yale ambayo yalobaki. Kama misikiti kama hii mtu kajenga, basi athari inaonekana, yote atalipwa yule ambaye alofanya kazi hii. Na kila kitu tumekihifadhi katika kitabu ambacho chenye ubainifu, chenye kuweka wazi kila jambo la mtu ambalo lifanya. Kwa hiyo tunasema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Allahumma in kana muhsin fazid fi ihsani wa in kana musayyi'a fatajawaz anhu. Allahumma innana nas'aluka an taj'ala qabrahu rawdatan min riyadil janna, an taj'ala qabrahu rawdatan min riyadil janna, an taj'ala qabrahu rawdatan min riyadil janna. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya dua hiyo ambayo inamstahiki na zaidi ya dua hii inamstahiki iliyokuwa nzuri kwa kazi kama hii, kazi ambayo ilikuwa nzuri, hakuna ujanja wa jambo lingine. Vijana mmefanya kazi nzuri, tukupongezeni kama vile ambavyo tunavyowapongeza walimu kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Mwenyezi Mungu ajalie haya yote yawe katika mema ya mizani yenu. Kusema kweli, tulitaraji tuyakute haya na zaidi ya haya. Vijana wametueleza mengi, na ningependa kwamba ingalau watu wengi sikuanza kusema, sijui mgeni rasmi mtanisamehe na wengine mnisamehe, kwa sababu wengine husema kwa mgeni rasmi Sheikh Omar kina nani. Sisi bwana si wanasiasa, si watu wa dini. Tukipewa mimbari tu tumesema mtu, tunaingia tu moja kwa moja katika tahmidi na kumswalia Mtume. Mtusamehe katika hayo. Sasa nilipenda kwamba baada ya kuzungumza haya kwamba niseme kazi nzuri imefanywa, vijana wamefanya mambo yaliokuwa mazuri sana, umetueleza mambo yaliokuwa makubwa, lakini niseme kwamba mashehe bado mna kazi kubwa ya kutufundisha sira ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kudanganyana, ile ndio sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jana amesoma sira ya Mtume ambayo ndio mnendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri kabisa. Lakini vitu kama hivi sisi huwa hatuvipi kipaumbele, ndo matatizo. Tunajua tu tunaenda tu kuangalia watoto, ndo mawaidha yenyewe haya kwamba lazima tuwaidhike na tukubali. Kijana yule mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri. Lakini yawezekana kwa utaratibu wetu wa Islamu ikawa ni mara yake ya mwisho, asirudie tena. Ikawa ndio mara yake ya mwisho, asirudie tena kusimama pale. Kwa nini? Hii elimu haina faida. Mtu tu mpuuzi anaweza kumpiga hata mwalimu kofi tu, mpuuzi tu. Mwalimu wa dini akapigwa kofi tu. Wewe unanipiga vitu vya ajabu ajabu tu. Lakini kijana yule aliyosema yale, mimi nasema inawezekana asirudie, ndugu mgeni rasmi akarudi pale. Kwa nini? Labda awe na wazazi wawili wote ambao moyo wao umejengeka kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu tuna watoto sisi. Mimi huwa nasema hata kwenye mimbar, mashehe wa baadaye watakaye kuja watatoka vijijini, sio mjini. Sasa sisi wote tumekuwa ni watu, kila mmoja shekhe, kila mmoja shekhe, kila mmoja shekhe. Akienda kuswali anataka ujumbe msikitini, lakini hana mtoto anayeswali. Chunguzeni mtakuta hivyo ndo tunavyoishi. Yule bwana kiongozi wa msikiti yule bwana, lakini ukienda kuangalia hana mtoto anaye. Kwa hiyo swala yake ni ya kuomba ujumbe tu wa msikiti, kitu ambacho ni maafa. Je, fananisha Sheikh Salim Mahuta na kijana wake, utakosa kumpa shekhe wa wilaya? Utampa au umpi? Lakini anaweza kutokana mpuzi tu hajui ambaye anataka sheikh wa wilaya. Sheikh wa wilaya huna chochote. Watu wa ajabu sana Waislamu. Huna lolote. Utakuwa sheikh wa wilaya pale mbele ya Salim Mahuta. Jamani, yani mtu jipime, je, hii nafasi ni yangu au sio yangu? Yule mtoto alichokisema pale na aliyoyasema pale, hebu weka taswiri ya shekhe wa wilaya, anafaa au hafai? Mbona hamsemi kina mama? Vipi? Lakini unaweza kukuta vijitu tu vikienda pale tunataka shehe wa wilaya. Huna hata degree, huna hata thanawiy. Mwenzako ana degree, unataka kupambana. Vitu vya ajabu katika Uislamu, watu unataka kuwe nani bwana? Kwa hiyo mimi ndugu mgeni rasmi, unajua kule kwetu si usema sana, ndio matatizo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo mimi nimalize kwa kusema kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalath. Mwanadamu anapokufa matendo yake yote yamefanya nini? Yamekwisha. Inqata, yamekatika. Haya yale matendo. Illa min, isipokuwa miongoni mwa mambo haya. Jambo la kwanza, sadaqatun jariya, sadaka yenye ndio hii hapa ambayo leo tuko hapa. Hii ni sadaka yenye yote, sadaka yenye kuendelea, au ilmu yuntafiu bihi, au ilmu yenye kuleta, ndo hii ambayo tunaikataa. Watoto wetu leo walivyotuburudisha hapa, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu katika taa ya Allah ili waweze kusimamia Uislamu na Tanzania nzima kwa vizuri sana. Lakini mama zanguni mna jukumu kubwa. Ninyi ndio huwa mnatushawishi sisi watoto wetu wasisome vitu viwili, wataharibika, hawawezi kufanya mtihani. Na huku naomba akuombee mtoto dua, ataiomba kwa Kiingereza itawezekana. Atakuja how are you mother, ni dua hii, hawa ni dua. Lakini akisema Allahumma ighfir laha warhamha wa'afi wa'afu anha wakrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha, Mwenyezi Mungu nakuomba huyu mama hivi hivi, wanajua ndo waladun salih, wale watakuwa hivyo. Tunao hilo jambo ambalo la ilmu yuntafu. Kina mama leo mnalidumaza, na nini ndio mngelifanya. Mimi nimeona wenzetu kule Rwanda kule mpaka wamewalazimu wao, wana zile kamati zao zile za Kiislamu, Wanaambia hata kama masomo yanainivi, watoto wetu tutakuwa tunakuja kuwachukua madrasa hata baada ya isha. Lakini watoto wasome madrasa mpaka baada ya isha. Na unakuta kweli mashallah leo Rwanda wako mbele katika kila kitu, iwe dini iwe kila kitu, wako mbele kuliko sisi. Wako mbele sana kuliko Tanzania. Tanzania sisi tumekaa tikisa kidole, toa ndefu weka ndefu, bandika hili weka hili, vitu vya ovyo ovyo tu. Ambao mpaka leo sisi anakuja mtu kutoka kule Congo Brazzaville, kule Congo Brazzaville, kule ndiye anakuwa mshindi wa kuhifadhi nini? Sisi wa Tanzania tuko pale tu, tunapiga vinanda, dua nyingi kuombea viongozi tu wa vyama tu, ndio dua zetu hizo. Hakuna hivyo tu. Mkubali msikubali, ndio hivyo. Shekhe vipi? Unaweza kukuta shekhe, ba shekhe wa mkoa, shekhe wa mkoa hana madrasa. Shekhe wa wilaya wakati mwingine sasa mashallah Mungu amhifadhi, hana madrasa. Kila mikoa ukienda ni vurugu tu. Lakini akaja na ndio unasikia dua ndefu ndefu, mpe umri mrefu, mpe akishakuwa rais huyu akitembea na kula kwa kijiko kwa nani kwa umri. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimalizie kile kipande au nini ile au waladun salih yad'u, au mtoto mwema. Huyu mtoto mwema atapatikana vipi kama umsomeshi? Mtoto mwema anaweza kupatikana kama umsomeshi? Haiwezekani. Haiwezekani mpaka umpeleke kwenye madrasa. Watoto walisema madrasa ile mpaka Ulaya. Madrasa hii haiwezi kufika. Watu watafika kule tu, wataipeleka madhali watakuwa wanafanya nini? Kwani hawa kina nani hao walimu wako hapa wote wa hapa hapa? Lakini watuletea matunda masha. Watoto wetu sisi hapa hawasomi bwana, hawasomi. Akisoma unaweza kwenda katika madrasa zetu, iwe markazi ya Kitanzini, Sheikh Omari nadhani ni shahidi, ukakuta wanafunzi wako pale 95% hakuna mtu hapa Iringa. Sawa mla? Hakuna mtu wa Iringa. Lakini ameacha kusoma, anaambia mimi nataka niwe shehe wa wilaya. Hiyo kusoma utakuwa shehe wa wilaya. No, nataka niwe ushehe una daraja, ushehe una taratibu. Ndio maana nikakuulizeni, je, Sheikh Salim hawezi kupata nafasi ya ushehe? Au zaidi ya hii hawezi? Nyinyi mnasema anaweza. Kwa nini? Alisoma au hakusoma? Angalieni lafzi ambazo zinatoka za watoto. Tanzania wote wametoka Zanzibar au Unguja. Yaani nakuja lafzi ya mtoto wa Kihehe leo hapa, huyu katoka Tanga au ndio wale wanasema inshallah Mwenyezi Mungu atutilie baraka. Kwa hiyo niseme kwamba ili jambo ndugu zanguni, wallahi nimefurahi sana, ingawa nimechukua nafasi kubwa ni ajili ya furaha ya hili jambo ambalo limefanyika hapa. Mwenyezi Mungu akupeni nguvu walimu mashallah. Na wale ambao wanayesimamia hili jambo, angalau wote tuwalisimamia, wanayesimamia kwa jambo kama hili, naelewa walimu mtakuwa vizuri tu inshallah. Ndio nilikuwa nangojea, kwa kweli mambo yameenda vizuri. Mwenyezi Mungu akupeni afya inshallah, muweze kuzidisha juhudi ili kesho, kesho kutwa. Lakini bado Waislamu tuna haja ya kuwa na vitengo vya kuhifadhi Qur'an. Hii inayosoma si ya nini, ile ni tilawa, sio kuhifadhi, ile ni tilawa hii. Lakini kuna ile tahfidhul Quran mpaka mtu anapata ijaza. Huyu kabisa kienda hii ndio ijaza ya kuhifadhi. Yani yuko kahifadhi Qur'an 100, yani hana shaka. Sio hizi za kwenda leo akifika darasa la 7 kwa sababu watoto wapeleka sisi wakati wanatoa makamasa, kisha fika dada anaanza kuota ndevu asomi dini ya Kiislamu. Inakuwa mwiko. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi niseme kwamba nichukue fursa hii, naweza nikasema mpaka kesho, kule kwetu ndio tabia yetu. Nichukue fursa hii inshallah kwa kushukuruni nyote kwa kuhudhuria jambo hili.